Haja ya kuendelea kukaa lock up. Lakini pia mateka wametangaziwa uhuru wao, lakini pia waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Kwa hiyo nikijumlisha vyote, sioni sababu ya wewe kuendelea kuwa mtumwa. Sioni sababu ya kuendelea kukuona wewe kuendelea kuwa mateka, na wakati zamana imepatikana. Utakuwa na matatizo kama zamana iko wazi, lakini hautaki kutoka mahabusu, unaendelea kukaa gerezani. Nitakushangaa. Nisikilize leo, nisikilize kwa makini, tunakwenda kumaliza. Kwa hiyo jitafakari mwenyewe. Yesu alikufa, Baraba akatoka. Yesu alifungwa badala ya Baraba. Alipigwa mijeledi, Baraba akasalimika. Baraba alikuwa ni muuaji, Yesu akatoka badala ya Baraba. Sasa wewe umetenda dhambi kubwa kama Baraba ama umempita Baraba? Nisikilize nikwambie, Baraba alikuwa ni mtu, yeye alikuwa ni muuaji, lakini Yesu akabeba machungu yake, akabeba mzigo wa Baraba, akabeba hukumu uliokuwa anatakiwa Baraba imuhusu. Yesu akabeba, mwanamume akatuliza namna hii, akatuliza kifuani, akaichekecha, akapiga kushoto, akanyosha mpaka Golgotha. Kwa maana nyingine akamwambia Baraba, kaa pembeni, hii ngoma sio ya kwako, hii ina mwenyewe, niachie mziki niingie kati, alafu nikuoneshe ya kwamba mimi sibahatishi. Huyo ni Yesu inayemsema. Nisikilize, Yesu hakuja ziara. Wewe unafikiri Yesu alikuja ziara? Hakuja ziara, alikuja kikazi. Alikuja kikazi, na kazi yake moja ilikuwa ni kutangazia mateka uhuru wao, na kwa habari ya waliofungwa kufunguliwa kwao. Hakuja ziara. Mwanamume alitikisa dunia.